Tupo bado tuko Dar es Salaam, Tanzania. Hapa leo niko area ya Kisutu, hoteli ya Sofo Inn. So hivi tunakuwa tunatembea tembea kidogo, kwa hivyo tutaonesheni mambo mengine kuhusu Dar es Salaam, Tanzania, East Africa. Yep. So today tutazunguka mahali kuonesha Tanzania ilivyo, area ya Kisutu. Okay. Haya, hii ni Dar es Salaam tuko Kisutu hapa, mtaa wa Libya na mtaa wa Libya hapa Kisutu, kati ya Kariakoo na Posta hapa. Ya, hii ni Dar es Salaam, ndio jioni sasa hivi saa 10. Yes, area ya Libya ndo hapa Dar es Salaam hiyo. Kule ni Mnazi Mmoja. Sasa hii Dar es Salaam hapa mtaa wa Jamhuri na Morogoro Road. Hapa ni sehemu ya kula breakfast, lunch na dinner. Hapa tuko dinner saa 10. Unajua tena mambo ya Dar es Salaam, ukitoka ukiinuka namna hii unachukua sambusa hapa, kuna makababu hapa, unakula hivi, natia ndimu hapa, unaona. Alafu hizi ni kababu. Uja sambusa makati mna. Ya malimao hivi ndimu, alafu unachova hivi, unachova sasa, unaona hivi. Ni fresh kutoka hapa 80 Shop in Dar es Salaam, Tanzania. Thank you. Kwa jina inaitwa meat chop beef. Meat chop beef, yani ndani humu kuna nyama ya mbuzi, ya ng'ombe, alafu unakula namna hii. Hiyo unachova hapa, unakula. Ukitaka unatia ndimu, ukitaka utaki, unaacha, ukitaka ndio hivyo. Hii mambo ya only in Dar es Salaam. Yeah. Okay. Tumemaliza kula hapa breakfast, tuko mtaa Jamhuri na Morogoro Road. Ya. Shamaliza kula breakfast na magari hatari yanatembea. Moto kasi inaitwa sijui. Basi haya. Moto kasi mtaa Morogoro Road huo. Unaona moto kasi inapita Morogoro Road na Jamhuri hapa. Tumaliza kula dina hapa sasa tunaenda zetu. Na huku ni ile ya posta huko. Yep. Kuku nini hapa dina watu tunakula kula hapa na kule ni Jamhuri Mnazi Mmoja. Okay. Ndio Dar es Salaam Tanzania. Yeah. Only in Dar es Salaam. Hii ndio Dar es Salaam Tanzania, mtaa Kisutu, Jamhuri na nini na Morogoro Road hapa. Time za magari saa 10 jioni jioni, saa 11 sasa. Hii ni Dar es Salaam Tanzania. Hivi si ndio hizi Dar es Salaam Kisutu hiyo. Kitu Cha basi ndio iko hapo. Tendeni hiyo, si ndio? Au sio?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Hii ni Dar es Salaam, jua kali sana huko. Yep. Naelekea hapa Ibititi na Morogoro Road kule. Area ile kama unaenda Magomeni kule. Fire fire huko. Yeah. Kenda huko ndo unaelekea Magomeni, Ubungo na hizo moto kasi hizo. Ndio hizo hapo zinapita. Mambo ya Dar es Salaam Tanzania ndo haya. Hiyo ndo Tanzania hiyo. Hii ni Dar es Salaam hiyo. Dar es Salaam jioni inakuwa rashi, foleni kweli kweli yani. Time za saa 10 mpaka usiku saa 3 unapo foleni foleni kama hivi. Huu ni mtaa wa Lumumba na Morogoro Road. Huu ni mtaa wa Livingstone. Livingstone hapo kitaka madamu ya kiasili za Kiislamu. Ndio madawa ya kiasili na Kisuna. Yeah. Madawa ya kiasili na Kisuna in Dar es Salaam, dawa za Kiarabu. Yep, ndio Dar es Salaam hiyo.
Mtoto huyu.
Ni pharmacy za Afrika hizi, Dar es Salaam Mvita na Amani hapa. Halo vipi? Salamu alaykum. Namna gani? Dawa zako zimenisaidia lakini
Allahu Akbar.
Ah,
kidogo mushkili bwana.
maisha gani tena?
Food poison ile dawa iko wapi nipatie?
Sile
Ya food poison kama unakula chakula nikwambie kama akijazoea au chakula chenyewe unajua kula hapa.
nilikupa ile mbili mara mbili ile.
Ndio, lakini ya food poison ile.
Eh, ile inasaidia food poisoning.
Au dozi mpaka umalize, umekula kidogo upate.
Una nyingine ipi kali au ndio ile?
Naam.
Ile ya kufunga nani?
Kuna ile nzuri sana.
Ya tumbo.
Eh, ile ya tumbo ile.
Oh, hamna nyingine?
Inasaidia. Ile inasaidia sana food poisoning.
Okay. Colgate usitue. Ipi nzuri hapa katika Colgate eh?
Colgate nzuri sana. Eh.
Tuchukue hii au hii?
Hapo inategemea sasa, kuna fresh mint, kuna peppermint, tea fresh, hiyo fresh mint nzuri zaidi.
T I hii sawa. Au sio?
Eh.
Tuchukue ipi sasa katika
Chukua hiyo fresh mint.
Bwana mpaka perfume maker. Ah, ndio maana nimeona ametoka. Ndio maana Sheikh dogo hauna dawa ambayo mtu wakati kula anakuwa shida kila mara.
kwa nini? Na dawa za malaria hapa uje kununua za kubadilisha weather.
Na dawa je, mtu akula sana ambayo kwamba ashibi.
Kawaida ukiingia Afrika, Dar es Salaam, Tanzania, unanunua dawa za kubadilisha weather na malaria ni muhimu kwa infection, si ndio?
Eh.
Yeah. Yeah. Bega.
Amani. Mpaka maremsheni kasahau.
Huyo mamake share.
Siku zote anajua, siku zote basi alisahau siku nyingi.
Unamjua Mvita? Huyo hapa huyo.
Eh.
Aishi mtaa.